La tukio la unyanyasaji na udhalilishaji la mwanamke wenzetu binti ambaye ni mkazi wa mitaa ya Msakala Dovya, jirani na shule ya msingi Yombo, kata ya Makangarawe, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kwa masikitiko makubwa sana sisi wanawake wa mkoa wa Pwani tumesikitishwa sana na kitendo ambacho amefanyiwa binti huyu mdogo cha kubakwa tiwa na vijana watano wanaosemekana ni maaskari wa moja wa majeshi yetu hapa nchini, kama ilivyoonekana kwenye video zile ambavyo zimesambaa mtaani. Kwa namna yoyote ile haikubaliki na tunalaani vikali na tunaitaka serikali kuchukua hatua kwa tukio lile la kikatili ambalo halivumiliki. Ndugu wanahabari, kwa sababu yoyote ile inayoweza kuhalalisha tukio lile kwa yule binti kama ambavyo imeonekana kwenye video, kama kulikuwa kuna kosa analostahili kupewa binti yule, ilikuwa ni kufikishwa kwenye vyombo vya habari ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake na si kudhalilishwa na kunyanyaswa kwa namna vile ambavyo mmeona kwenye vyombo vya habari. Kama wanawake wa mkoa wa Pwani tunalaani tukio hili na tunalilaani kwa tukiwa tunamaanisha kwamba mwanamke yoyote anahitaji kulindwa, si kwa sababu ya maumbile yake na kupelekea kupewa unyanyasaji kama ule. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo msemaji wa jeshi la polisi amesema jana tarehe 8, tarehe 6, sorry. Msemaji wa polisi jana tarehe 6 alitoa kauli ambayo anasema kuwa anaomba wananchi wawe watulivu ili waendelee na uchunguzi. Sisi kama wanawake tunauliza, jeshi hili la polisi linataka uchunguzi gani zaidi ya kile ambacho kimeonekana kwa macho ya Watanzania wote, ambacho kimefanywa na watu waliojitambulisha kwa nafasi zao kwamba wamehusika na tukio lile, wamekiri wao wenyewe? Ni uchunguzi gani wa jeshi la polisi wanafanya kama sio kuipeleka tukio hili katika mazingira ya kuonesha kwamba kuwapa watu uwalakini wa tukio hili jinsi linavyochukuliwa hatua zake? Na kwa mujibu wa Waziri Masauni amesema ya kuwa watu wale wamekamatwa na wametiwa nguvuni. Sisi tunahoji, kama watu wamekamatwa na ushahidi upo mitandaoni, ni kwa nini tunaendelea kusikia kauli za wanasiasa na watendaji wa serikali na sio kuona kesi hii ikiwa mahakamani na hatua za kisheria zikichukuliwa? Tunalitaka jeshi la polisi kuipeleka kesi hii mahakamani, na kama zilivyo taratibu ya kesi zingine na kwa uzito wa kesi hii, tunaomba kesi hii itangazwe kwenye vyombo vya habari ili wananchi wapate nafasi ya kufuatilia kesi hii na kuona hukumu yake na jinsi sheria inavyofanya kazi. Ndugu waandishi wa habari, kauli ya Waziri Masauni imeonyesha kwamba tayari serikali itapata ni nini wamefanya, ikiwemo kama tulivyosema kuipeleka kwenye vyombo vya kimahakama. Lakini jeshi letu linatuambia linataka uchunguzi. Ndugu wanahabari, kama mnakumbuka kumbukumbu nzuri, siku za nyuma kidogo, kuna kijana alisambaza picha kwenye mitandao ya kijamii akionyesha kuwa amechana picha ya Mheshimiwa Rais. Kwa haraka sana kijana yule alikamatwa ndani ya siku 2 akapelekwa mahakamani na akahukumiwa kifungo ambacho kesi ile hatukujua iliendeshwa vipi. Inakuwaje kwenye tukio hili la kikatili ambalo ni unyanyasaji wa dhahiri wa kibinadamu ambalo linaonekana mpaka leo tunazungumzia, nenda siku ya 5 kama sio ya 6, bado tunaambiwa uchunguzi unaendelea. Hivyo basi, kama wanawake tunalilaani kitendo hichi na tunawahimiza jeshi la polisi, tunalitaka kesi hii iende mahakamani ili wananchi waweze kufuatilia na kujua hatima ya haya matukio ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu. Ndugu wanahabari, kwa kuwa waziri wa ulinzi ni mwanamke, lakini isitoshe rais wa nchi hii pia ni mwanamke, tulitegemea kwamba matendo haya yangekuwa yanachukuliwa katika uzito wake, lakini matokeo yake tumebaki tunaambulia kauli za wanasiasa. Basi imani yetu kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke na waziri ambaye ni mwanamke pia, tunaamini kwamba tukio hili litaenda kuchukuliwa hatua nzito kwa kuzingatia kuwa na wao ni wazazi, ni wanawake na wanajua uchungu wa mtoto. Lakini pia kwa nafasi zao za kijinsia kama wazazi na kama wanawake, basi wavae uchungu wa yule mama mwenye huyu mtoto ambaye amefanyiwa tukio lile. Kwa imani yetu kubwa ambayo tunayo kwa viongozi hawa wa kiserikali ambao ni wanawake, tunaamini kabisa binti huyu ataenda kupatiwa haki zake kwenye mahakama zetu kama ambavyo sheria zinataka. Ndugu waandishi wa habari, kwa platform ya Beijing ya mwaka 1995 ambayo sisi Tanzania tulisaini chini ya uwenyekiti wa mama yetu Gertrude Mongella kumlinda mwanamke na matukio yote ya kiunyanyasaji. Tulitegemea kama taifa ambalo tumeshiriki kusaini mkataba ule, basi tungekuwa mstari wa mbele kuyapinga matukio haya kadri ambavyo yanajitokeza, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Basi kwa uzito huo, tunaitaka serikali ichukue hatua kukomesha unyama huu katika taifa letu. Mheshimiwa Rais wa nchi hii pamoja na kuwa ni mwanamke, lakini zaidi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya nchi yetu. Yeye ndiyo mwenye dhamana ya maisha ya Watanzania, usalama wao, na ndiye mfariji mkuu wa wananchi wake. Kwa msingi huo, tunategemea mwitikio wa haraka kutoka katika mamlaka zake. Ndugu wanahabari, tunaitaka jeshi la polisi pia, tunaitaka jeshi la ulinzi kujitenga na uovu huu, hata kama ikithibitika wao wahalifu ni maaskari wa jeshi letu. Sifa njema ambayo jeshi letu imejijengea kitaifa na kimataifa kamwe isipotezwe na maaskari ambao hawana maadili, kwa maana maaskari hawa wamejitambulisha kuwa ni wanajeshi. Basi tunaitaka jeshi letu kwa uadilifu wake lisijiingize katika mambo haya ambayo yanaenda kuharibu taswira nzima ya jeshi letu. Tunawasihi wanawake wote, kwa sababu matukio haya yamekuwa yana mwendelezo, tunawasihi wanawake wote wanaopitia changamoto hizi za ukatili kama huu kutosita kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama na jamii kwa ujumla kukomesha vitendo hivi. Ndugu waandishi wa habari, jambo hili tumeweza kulijua kwa sababu hizi taarifa zimetoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunajiuliza ni wanawake wangapi wanaofanyiwa ukatili wa namna hii ambao taarifa zao hazitoki kwenye jamii. Kwa hiyo tunaomba wanawake wote wanapokutwa na changamoto hizi za unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa namna hii kutokusita kupeleka taarifa kwenye vyombo vya kisheria. Na kwa sababu watu wanaogopa kwenda kwenye vyombo vya kisheria kwa sababu hatua hazichukuliwi, basi kulileta kwenye jamii ili watu waweze kulipazia sauti na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya vitendo hivi. Pamoja na hili, pamekuwa na matendo mengi maovu yakiwemo na watu wasiojulikana kuteka watu kwa kigezo ya watu wasiojulikana. Watu hawa wamekuwa wakitekwa na kuumizwa. Mpaka sasa hatujui ni watu hawa huwa wanatekwa na watu gani, na tunaiomba serikali na vyombo vyote vya usalama kuja na majibu ya kueleweka ni kwa nini matukio haya yenye kuichafua taswira nzuri ya nchi yetu yanaendelea kukisiri kwa kasi na kufanya watu wanaishi na wasiwasi nchini kwao. Ndugu waandishi wa habari, hapa nchini mwetu tumekuwa tuna kasumba ya watu kutekwa, kupotezwa, lakini hatupati majibu ni watu gani wanaohusika na vitendo hivi vya kutekwa. Lakini kila kukicha mitandaoni kuna taarifa za watu kutekwa, familia zinatoa taarifa, lakini hatupati jibu ni nani anahusika na matendo haya. Tuna jeshi la polisi ambalo lina intelijensia, tuna majeshi, lakini tuna serikali ambayo inajinasibu kuwa iko makini.
Huo umakini wa serikali na majeshi yetu tunataka tuone kwenye matukio haya ya kupoteza watu na kutekwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni imetolewa taarifa ya kuwa kuna kiongozi ametoa taarifa kuwa watu hawa wanajiteka. Sasa tunataka tujiulize, hawa watu wanajiteka kwa lengo gani? Na kama wanatekwa kama ambavyo wamesema wanajiteka, na sisi tunaamini watu wanatekwa na wanatoa taarifa kwamba wanatekwa. Sasa kwa sababu jeshi la polisi limekuwa likikanusha kwamba hakuna matukio haya, tunaomba familia za wale watu wote waliotekwa kesi zao zipelekwe mahakamani ili tuweze kujua watu wanajiteka na wanajiteka kwa sababu gani, na kama wanatekwa wanatekwa na nani, ili taifa basi liwe na picha ambayo inaeleweka ni nani anayefanya shughuli ya kuteka watu. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni zimetokea taarifa za taharuki pia katika mwendelezo huu huu wa matukio ya kutisha kwenye nchi yetu, ikiwemo swala la kupotea watoto. Taarifa mbalimbali zimetolewa kwenye mitandao, familia zinatoa taarifa ya kuwa watoto wanatekwa, lakini jeshi la polisi halijatoa kauli ya kueleweka juu ya taharuki hii kubwa, badala yake kukanusha kwamba si kweli. Ili kurudisha amani kwa jamii, tunalitaka jeshi la polisi kufuatilia kwa karibu kwenye familia zilizotajwa kupoteza watoto hao ili kujua chanzo ya matukio haya ya utekaji ni nini katika nchi yetu. Kwa nini watoto wanapotea? Kwa nini watoto wanatekwa? Lakini kauli ya jeshi ya polisi imekuwa ni kukanusha tu kwamba tukio hili halipo. Lakini kwenye jamii zetu tunazoishi watoto wanapotea, taarifa zinatoa familia zinatoa taarifa, lakini hatupati majibu sahihi kutoka kwenye chombo chetu cha usalama kwamba kwa nini matukio haya yamekithiri. Hivyo basi, kama wazazi ambao tuna uchungu na watoto wetu, tunaomba jeshi la polisi liondoe taharuki hii. Wazazi wamekuwa bize kulinda watoto wao mashuleni, kuhakikisha watoto wanarudi nyumbani salama na kuacha kufanya shughuli za uzalishaji kwa ajili ya matukio haya yenye kutia hofu kwenye familia zetu. Kwa hiyo tunaiomba jeshi la polisi kuweza kutupa majibu sahihi ni kwa nini matukio haya yanaendelea. Lakini ili tuweze kuwa na taifa lenye amani na ustawi katika maendeleo, ni lazima wananchi waishi kwa amani. Taifa letu amani imepotea kwa matukio kama haya ambayo tumeyazungumza na yanazidi kukisiri. Na sasa sisi BAWACHA kanda ya Pwani, kwa maazimio ya pamoja, tunaiomba, tunaitaka serikali na jeshi la polisi kuhakikisha kila raia wa Tanzania anaishi kwenye nchi hii kwa amani na kuacha kuieneza na kusema ile amani ambayo haipo. Mwisho kabisa, tunawasihi Watanzania wote kuto kufumbia macho matukio haya yenye kukiuka misingi na za haki za kibinadamu. Ndugu waandishi wa habari, kuna matukio mengi ya kikatili yanafanyika, lakini Watanzania wameingia uoga wa kuto kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari au kwenye vyombo vya kimaamuzi vya kisheria. Na hii yote ni kwa sababu ya uadilifu wa jeshi kuto kufuatilia haya matukio kwa ukaribu. Hivyo basi, kwa pamoja tunalaani vitendo hivi na tunaitaka serikali ichukue hatua kwa haya yote ambayo tumeyazungumza hapa, hasa hasa ili swala la udhalilishwaji wa binti huyu ambalo kimsingi ni swala ambalo mpaka sasa hivi linaleta taswira mbaya, kwa sababu ushahidi wa jambo hili lipo mitandaoni na linajieleza. Na kwa kusikitika kabisa, jeshi la polisi halikuchukua hatua mpaka taarifa ilivyoenea kwenye vyombo vya habari mitandaoni, ndipo limechukua hatua hii. Hivyo basi, kwa kauli za msemaji wa jeshi la polisi kwamba Watanzania wawe watulivu ili uchunguzi ufanyike, sisi tunachukua ni tafsiri ya kuwatisha Watanzania wasizungumzie jambo hili, na sisi tunasema jambo hili litazungumzwa na tunaisubiri hii kesi mahakamani tuweze kuhudhuria kwa wingi, tujue ni nini chanzo ya matukio haya na hatimaye binti yule aweze kupata haki yake. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru kwa kuja kutusikiliza.
Kwa kuja kutusikiliza leo wanawake wa kanda ya Pwani na wanawake wote ambao mmejitokeza hapa. Tunaomba mkawe mabalozi wazuri wa kuwasemea haya matukio ya kikatili yaliyopo, msinyamaze, kwa sababu wamama ndio walezi wa familia zetu. Tukaliseme jambo hili kwa ujasiri mkubwa bila kuogopa. Mwisho, nawashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wanawake wote. Asanteni sana.
Makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Maria Makaa, mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni. Ndugu waandishi wa habari, kama kuna maswali karibuni. Kama kuna maswali karibuni, tunakaribisha maswali. Hakuna. Basi baada ya presi yetu hii kuimaliza, niseme tu kwamba kwa niaba ya kina mama kanda ya Pwani na mikoa yake 6 na wanawake majimboni, tunawashukuru waandishi wa habari wote kwa kuja kwenu kushirikiana nasi katika kupaza sauti yetu juu ya hiki kinachoendelea katika nchi yetu. Ninaomba kila mama aliyepo hapa na kila mtu aliyepo hapa, haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, haijalishi ni kijana, wote twende tukapaze sauti kwa hiki kinachotokea katika nchi yetu. Asanteni sana kwa kuja kwenu na asanteni sana kwa kutusikiliza kina mama wote. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Unasemaje? Umekabisha
Ameshaambiwa akikata kutoka ndani mtende sema kusimamia tu wananchi.
Hivi nani yuko wapi?